Sehemu ya Mungu. Ndio maana shetani alipopigwa na malaika Mikaeli na malaika zake, nafasi yake mbinguni haikuwepo tena. Kwa hiyo sehemu yoyote Mungu aliko, shetani hapati nafasi, ila wewe ndio unayempa nafasi shetani kwenye maisha yako. Tangu siku ya leo basi uyakiri maneno haya: shetani, sikupi tena nafasi kwenye maisha yangu, sikupi tena nafasi kwenye mawazo yangu, sikupi tena nafasi kwenye nafsi yangu, na shetani hatapata nafasi kamwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu aendelee kutukuzwa. Tunajifunza habari hizi ili kila mtu aweze kushutuka sasa, kila mtu aweze kujua sasa ya kwamba yeye sehemu yake ni katika uzima wa milele, yeye mahala pake ni uzima wa milele, si katika Jehanam ya moto. Hautakiwi kuwa na juhudi kuelekea Jehanam ya moto, unatakiwa kuwa na juhudi kuielekea mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapokuwa tunazisoma hizi habari, tunatamani watu wajifunze, tunatamani watu wafunguke, watu wamjue Mungu, watu waelewe habari za Mungu na wajue mpango wa Mungu. Tukisoma kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10, ndio utajua kabisa wewe unatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Paulo mtume sura ya 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Mstari wa 9 na mstari wa 10. Ni kwamba Paulo anasema kwamba kwa maana neno la ahadi kwa sura ya 10 mstari wa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanyaje? Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana wako na kuamini moyoni mwako. Unatakiwa kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Na nikuletee mfano kidogo. Hatuishii tu kumsikiliza mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea zaidi kuangalia matunda, tunaangalia matendo, kwa sababu tunajua mfumo uliokaa kwamba Bwana na mtumwa, tunajua mtumwa huyafata matakwa ya bwana wake. Tunaangalia Yesu kaagiza nini na wewe unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutakapojua kuwa wewe unamkiri Yesu kuwa ni Bwana wako. Kuna mtu anamkiri Yesu kuwa ni Mnazareti, kuna mtu anamkiri Yesu kuwa alizaliwa Israeli, kuna mtu anamkiri Yesu kuwa kwamba ni mwanadamu alikuja, lakini kuna watu tunaomkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kuna watu tunaomkiri Yesu kuwa ni Bwana wetu, na lazima twende sawasawa na matakwa yake, twende sawasawa na mapenzi yake. Mstari wa 10 sasa anasema, kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaamini kwa kinywa, tunaamini kwa moyo, tunapata wokovu, tunapata haki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulijue jambo hili ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa umemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima ubadilishe mtazamo, lazima ubadilishe mawazo, lazima ubadilishe nia, lazima ubadilishe nafsi yako imwelekee Mungu. Tunampokea Yesu ndo kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kumpokea Yesu ndo mwanzo na ndo hitimisho la kumpinga shetani. Shetani hapati nguvu tena kwenye maisha yetu. Shetani hapati nafasi tena kwenye maisha yetu. Hebu sikia, Yesu alipomtokea Petro kipindi anaitwa Sauli, tunaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye sura ya 26, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26, tunaangalia kipindi Paulo anaelekea Dameski na aliokuwa nao, kuanzia mstari wa 12 nasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, anasema Paulo alipokuwa akienda Dameski kuwaharibu watumishi wa Mungu na kuliharibu kanisa. Sasa anasema katika kazi hiyo ya kuliharibu kanisa alipokuwa anaenda Dameski, sasa anasema basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Ina maana Paulo ndo aliyekuwa anapewa mamlaka Na wakuu wa makuhani ndio walikuwa wanampa kwamba wewe ndio msimamizi wa hili swala la mauaji na uharibifu alipokuwa akiliudhi kanisa la Mungu. E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri hicho kitu. Jua kwa mfano kwa taifa la Tanzania, jua linaweza likaangaza Tanzania kwa wakati mmoja. Sasa kuna mwangaza uliotoka zaidi ya jua ukamulika au ukamwangazia Paulo. Unasikia? Likimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote, tukaanguka chini sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Unasikia? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, we unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sababu ambayo Yesu alimtokea Paulo, ni kuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alitumwa awafumbue watu macho yao, na mimi nimetumwa nikufumbue macho yako siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Nimetumwa nikufanye utubu wewe siku ya leo, nikugeuze wewe uliache giza na kuielekea nuru. Bwana Yesu asifiwe. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Nimetumwa nikuelekeze wewe na nikuambie uziache nguvu za shetani ambazo zinakusonga kukupeleka jehanamu, uzielekee nguvu za Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ili wewe mtu uweze kusamehewa ni baada ya kutubu. Sasa kutubu sio kuomba msamaha. Kutubu ni kubadilisha nini? Kubadilisha nia yako, kubadilisha kutoka kwenye nguvu za giza kuelekea nguvu za Mungu. Na hii ni maana nzuri. Ngoja nirudie kusoma usikie. Paulo akatumwa kwa watu wa mataifa na watu wote aliokuwa nao. Sasa na mimi nimetumwa kwamba nikuambie wewe utubu, na kutubu ndiko huku kukufumbua macho yako na kukugeuza wewe uiache giza na kuielekea nuru, uziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Ndicho kitu nilichotumwa kukuambia wewe, na ukishafanya hivyo utaupokea msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani hiyo kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo kama yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, lazima katika imani ya Kristo Yesu tunapokea msamaha ya dhambi katika imani ya Kristo Yesu. Na ili wewe uweze kuwa sehemu ya imani ya Kristo Yesu, ni lazima kwanza uwe umebadilisha mtazamo wako, umeliacha giza na kuielekea nuru, umeziacha nguvu za shetani na kuelekea Mungu. Lazima uwe umebadilika kimtazamo, umebadilika kiimani, umebadilika kuwaza, umebadilika kukipa kitu nguvu fulani. Ulikuwa unaamini kwamba Mungu hawezi jambo fulani, unatakiwa kuanza kuamini. Ulikuwa hauamini kwamba pasipo nguvu za Mungu huwezi kufanya jambo lolote, unatakiwa kuanza kuamini, unatakiwa kuanza kumtegemea Mungu, maana neno la Mungu linasema kwamba kila amtumainiaye mwanadamu amelaaniwa na moyoni mwake amemwacha Bwana, hamuamini Mungu. Unatakiwa kuanza kumwamini Mungu pekee, unatakiwa kuanza kumtumaini Mungu pekee yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposoma kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Na wa 8 Yakobo anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Huo ni mstari wa 7, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Jambo ambalo linaleta shida kwenye maisha yako mpaka sasa hivi, shetani anakusonga, haujamtii Mungu. Ukimtii Mungu tangu sasa, shetani anaondoka, shetani anaondoka. Ukimpinga shetani, shetani anaondoka, anakimbia, anaenda mbali na wewe. Yakobo akasema ya kwamba nitendeje uovu huu, nimkose Mungu wangu? Mimi nahitaji Mungu wangu. Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi Mungu unilaza, kando ya maji ya utulivu Mungu uniongoza. Huiuisha nafsi yangu kwa ajili ya njia ya haki, kwa ajili ya jina lake. Hakika Mungu, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Amenipaka mafuta, ameandaa meza mbele yangu, mbele ya watesi wangu, na kikombe changu kinafurika. Mimi nataka kujua ukweli wa Mungu na upendo wa Mungu. Sasa ni kwamba Yakobo anasema kwamba kwenye mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ina maana tunatakiwa kumtii Mungu, tunatakiwa kumpinga shetani, kupinga jambo la shetani la wazo la jehanamu. Tunatakiwa kulipinga hilo wazo ili shetani akae mbali na sisi. Sasa mstari wa 8 wa kitabu cha Yakobo sura ya 4 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na nia moja ya kumwelekea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Na kama ndivyo ilivyo, basi sisi ni wana wa ufalme, sisi ni wana wa Mungu. Kumbe jehanamu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake haituhusu tangu siku ya leo. Ninaamini umefunguliwa, ninaamini kuna kitu umekipata, ninaamini kuna jambo jipya limekuja kwenye maisha yako, ninaamini kuna habari mpya ambayo imefika kwenye maisha yako. Hautakuwa kama ulivyo, hautawaza kama ulivyokuwa unawaza, hautafikiri kama ulivyokuwa unafikiri. Sasa utaanza kufikiri upya, sasa utaanza kuwaza upya, sasa utaanza kufikiri mambo ya habari za ufalme wa Mungu. Ni tuhitimishe hivi kwa kusoma kitabu ambacho ni Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 15 ambao unasema hivi: na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo mtu yeyote alionekana hakuandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Kwa uliyenisikiliza, ninaamini utaandikwa katika kitabu cha uzima. Ninaamini Mungu amekufikirisha toba siku ya leo. Ninaamini Mungu amekuwazisha yaliyo makuu. Ninaamini Mungu amekuwazisha yaliyo mapenzi yake. Ninaamini Mungu amekuwazisha lililo kusudi lake. Ninaamini leo unawaza upya. Leo unaiwaza toba. Na kuhakikishia na ninakutahadharisha, sio kuomba msamaha. Toba ni kubadilisha mawazo, kubadilisha mtazamo, kubadilisha nia, kugeuka kutoka palipo pabovu na kuingia paliko salama, kugeuka kutoka sehemu ya giza kwenda sehemu ya nuru, kugeuka kutoka kwenye nguvu za shetani kumwelekea Mungu, kugeuka kutoka kwa upande wa shetani, upande wa laana, kuenda kwa upande wa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mtazamo wa agano la Torati kuingia kwenye mtazamo wa agano la neema. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukikaa katika mtazamo wa agano la Torati, basi ina maana hakukuwa na maana kwa Yesu kufunuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hichi ninaamini wewe unaanza kuwaza ilivyo sahihi sasa. Unaanza kuwaza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaanza kuwaza sawasawa na kusudi la Mungu. Unaanza kuwaza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaanza kuwaza sawasawa na ukuu wa Mungu. Nimependa kwa sababu yako, nimesikia kwa sababu yako, nimeagizwa kwa sababu yako, nikutangazia habari hizi. Ninaamini unazipokea kwa mikono miwili, unazipokea kwa masikio yako. Isije ikatokea kama Yesu anavyotoa katika kitabu tunavyosoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13.
Anapotoa mfano wa mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikaonekana kwamba wewe ni mbegu iliyodondoka, wewe ni ardhi ya namna ambayo mbegu imedondoka njiani, ndege wakaja wakachukua. Wewe uwe ni udongo mzuri ambayo umeipokea mbegu hii na mbegu imezaa matunda, moja ikazaa matunda 100, moja ikazaa 60, moja ikazaa 30. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu tunachokitamani kitokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani wewe uliyepokea habari hizi ukafundishe na ukawaelekeze. Kubali kuutenga muda wako, umeutenga wakati wako kusikiliza hizi habari. Ninaamini umepokea kitu na Kristo Yesu atakujaza na Kristo Yesu atakufunulia yaliyo mapenzi yake. Basi uwe tayari kujifunza habari hizi na kuwafundisha wengine. Uwe tayari kubadilika, uwe tayari kuwa na mtazamo sahihi. Yesu ametuagiza katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, mstari wa 19 na mstari wa 20 kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyo ni Yesu yu pamoja nami. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninakutukuza na kulibariki jina lako, ninalisifu jina lako. Wewe uliyetufundisha habari nzuri siku ya leo, uliyetufundisha habari za badiliko letu, uliyetuelekeza kuwa sisi si wana wa Jehanamu, uliyetufundisha kwamba Jehanamu si mahali petu. Wewe ndiye mwanzo ulikuwa neno, naye neno hakawa kwako, naye neno alikuwa ni wewe. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, huyo ndiye tunayemwabudu. Tunakutukuza e Baba. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Huyo ndiye Yesu Kristo ninayekutukuza siku ya leo. Na hawa wote e Bwana wanaosikia maneno haya wako pamoja na sisi. Wewe ni mchungaji wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mungu wetu. Na wote waliokupokea, wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako. Bwana Yesu, tunakutukuza na sisi tunasema wewe kama baba yetu, basi ukatuhitimishie jambo hili na ukatupe haja za mioyo yetu kila wakati na kila majira tunapokuomba, maana tunajua umesema katika neno lako ya kuwa kila anayebisha anafunguliwa, kila anayeomba anapewa, na kila anayetafuta anapata. E Bwana, tukapate haja za mioyo yetu na kulingana na jinsi ambavyo e Mungu utatukirimia vipawa vya neema. Ni katika jina la Kristo Yesu mfalme wetu tunaomba tukiamini kuyapata yote, na yote yamefanyika, na kila mmoja aliyesikia habari hizi basi amepata kubarikiwa. Ni katika Kristo Yesu mfalme, amina.